Asalamu alaikum mtazamaji wa Mtwara Online TV, karibu sana kwenye Nanji Manga na Nanji Pwani. Kama kawaida, mwana Nanji Mwanga wako unaendelea kuchanja mbuga katika mitaa mbalimbali ili niweze kukuletea vitu vizuri zaidi. Na safari hii niliweza kutembelea hapa maeneo ya Mbae sokoni, na nilikuja, lengo la kuja hapa ni kupiga stori na mama zangu ambao wao kwa upande wao watupe majibu kuhusiana na sifa za mwanaume wa Kimakonde. Kama unavyojua kwamba muoshwa huoshwa. Wiki iliyopita kina baba wao walifunguka kwa upande wao kuhusiana na sifa za mwanamke wa Kimakonde. Safari hii nataka nizungumze na mama zangu ili wao waweze kutuambia sifa za mwanaume wa Kimakonde ni zipi. Karibu sana uweze kuungana nami, na hii ni Mtwara Online TV.
Jamani, patuve live ndani ya mtaa wa nini? Soko Mbae. Naitwa Mama Rajabu au Mama Osmani, muuza samaki wa Mbae Magharibi. Wanaume wa Kimakonde tunawazungumzia sifa zao za kwanza. Mune anaweza akakuoa mwanaume mukatabika, akishapata pesa tu anaenda kukuongezea mke. Cha kwanza mke au la, mkishajenga mkapata kibanda chenu hata chumba na ukumbi, yeye pale anajiona bosi, ameshamaliza kila kitu, matatizo yake yote, anaenda kukuongezea mke wa pili. Ukimuuliza anakwambia suna. Suna hiyo kwa nini ndani mko chumba kimoja? Kwa nini suna asitekeleze? Mmepanga,
Anaitengeneza leo
anaitengeneza kati mmeshajenga, mmeshapata. Kama mimi nilivyokuwa rangi yangu nyeusi ndio kabisa, atatafutwa aneng'ara amweke ndani. Na sifa nyingine tulope wanawake kuonekana sisi tunaongea sana, tuna domo wa Kimakonde.
kila mtu anaongea kifanywa
Na kati kuongea kule kuna kwa baada ya kufanywa mauzi lazima we uongee.
wote
Kabila yoyote ukishamfanyia mauzi lazima aongee. Nivaambia dachi chanivaambia mipa valume vajirekebishe tabia jao javatenda sio nzuri. Na wepa tuvakaambia tuleke domo, vajirekebishe tabia jao vakava vapole vataratibu.
wakapata hela.
Wepa tuweze kuvatenda chinu chochote hata siku moja, kwa sababu mbona ndoa paiva mpya pa wakati mlembe ya maisha uonekane uve na domo, uonekane wepo staarabu, wepo mae unanama na nume ananama, ila tutitenda tulongele au tuve na domo sikingine mauzi avatutendela.
Mimi naitwa Mama Yeslo. Mimi hoja zangu wanaume Kimakonde, watoto wakienda shuleni wanatuita mama, mimi naenda shuleni, hawamuiti baba. Sasa sisi natuchukia, lazima tuongee. Tukiongea wanatuambia tuna domo, wanawake Kimakonde. Sasa mama, sisi wa Makonde lazima tuongee, wanasema tuna domo. Basi wewe pa kulongela longela tu vyovyo hivi yangu kutuambia baba vena domo vameva chimalaba. Kumbe hakuna daftari. Sisi wanaume Kimakonde hao penseli mchango shuleni. Kuna asilimia nyingine unaweza, lakini asilimia nyingi sisi kina mama haswa ndio tabia zao wanaume Kimakonde hawa. Wanajua kuzatwa. Tena kufanya masiala mpaka sikukuu utanunua mwenyewe mama. Hata kama mna nyumba moja, mimi sina hela sikukuu, nina hela ya nani tu, ya mchele tu. Watoto wapati nguo mwaka mzima, hajapata nguo ya sikukuu. Ndio tabia za wanaume Kimakonde. Hawapendeki, kwa wapenda vaina kunji kuna naniko. Wewe unapeka juisi wewe, samaki mkubwa hapo unachagua, akipata hela anapeleka huko kungino. Kwa hiyo juisi wewe na samaki mkubwa anakulivalila. Hakukumbuki wala nini. Tabia za wanaume Kimakonde wanazo. Wajirekebishe tabia hizo, watoto wawe marafiki zao. Asubuhi wakitoka ili nini wawazoe baba tunaenda shuleni. Kama kuna 200 watoe. Wao kule wao wakati hawana hela. So wanapata hela kwa naoa. Wajirekebishe. Na ukijenga naye nyumba nzuri, mnamaliza kujenga tu, anakutoa wewe nenda, anachukua mwingine aleji krimu ule amepaka shadow nini, anamweka ndani. Zamani pale maisha kati hapo magumu, walikuwa hawayajui hayo. Kwa maana hiyo njoje zangu mimi ziko hapo, nimeshamaliza kuongea tayari, wajirekebishe.
Mi pa Manaliji wambaye Mashariki Njembe Jumanne. Sifa ya valume va Kimakonde valya migawani valeka kulya kwa vaja vao na vana vao. Ndo sifa ja valume ja Kimakonde. Vakalamuka tu kukaa valeka uji vena kumbia chai migao.
Chapati na supu.
Valya supu Vavana wena vale mwina vya moyo. Ndio sifa kubwa ya kwa hiyo bado naichukia. Kave ntwangu tunagombana kila siku. Na chaya kukaniteka sana inanola kikoje vatukutia kugawa kunalya. Ndio sifa ambayo mpendele nazo nichukia. Ndo habari ya mnume Makonde. Na kingine vakalima vakavuna tu atukutia kukuoa. Mnu yapa ya avunita nawe ya apati chochote cha. Na anyambia kwamba aleo anelima sondo anekula. Kwa maana wapo kazi yako kulima tu liaje nkuida. Ndo sifa ya Kimakonde ni malila.
Na mdau wa Nanji Manga na Nanji Pwani, bila shaka umeweza kuwasikia mama zetu wao kwa upande wao wamefunguka kwamba kubwa ya wanaume wa Kimakonde wakipataga pesa, kitu cha kwanza wao ni kuongeza mke wa pili. Na mimi sina la ziada zaidi, naendelea kuchanja zangu mbuga mtaani. Ulikuwa na mimi Mwananchi Manga wako Amina Ali, hadi hapo wakati mwingine tena. Chao.